Mama wetu mjane, Mama Mary Wanyonyi Chebukati, watoto wa familia hii Rachel, Jonathan na Emmanuel, baba wetu mzazi na mama, viongozi wetu, askofu na wachungaji, ndugu viongozi wote wenzangu, wananchi wa Trans Nzoia, hamjambo. Trans Nzoia hamjambo. Trans Nzoia mulembe. Mimi kwanza nataka nichukue nafasi hii kwa niaba ya famili yangu na kwa niaba ya serikali ya taifa letu la Kenya kulete rambirambi nyingi za pole kwa mama wetu Mary na familia ya ndugu yetu Wafula Chebukati. Poleni sana kwa kumpoteza huyu baba mzazi na kiongozi katika taifa letu la Kenya. Poleni. Ya pili, mimi nataka niseme hapa without fear of any contradiction that Wafula Chebukati was intelligent, courageous, and a man of great integrity. Huyu Chebukati is a shujaa and a hero of our nation. I say so as the President of Kenya, without any fear of qualification, equivocation, or any doubt in my mind that that is correct. Wafula Chebukati, throughout his life, has demonstrated great leadership and great integrity. Wafula Chebukati did the right thing. He was intelligent and he could not be confused because he was an intelligent person. Wafula Chebukati was courageous and a bold leader. He could not be threatened. He could not be blackmailed. He did the right thing. And Wafula Chebukati was a man of integrity. He could not be compromised. He could not be bought. He could not be bribed. He did the right thing. And therefore, on this send-off of this great leader, great man of the Republic of Kenya, I proudly say Chebukati was intelligent, he was courageous and bold, and he was a man of great integrity. Wafula Chebukati, fare thee well. Kuna saa zingine inasemekana mtu amepata kazi, lakini kuna wakati mwingine inasemekana kazi imepata mtu. Kwa Chebukati, nasema without fear of any contradiction, kazi ilimpata mwenyewe. Huyu Chebukati discharged his responsibility, constitutional, legal, moral responsibility as chair of IEBC with great distinction. When the history of our country and our nation is written, Chebukati will not be a footnote. He will not be a paragraph. He will not be a chapter. There will be a whole book about Wafula Chebukati. And today, here in Trans Nzoia, in this small village, we send off a great man. I am proud of the family he has brought up. I have listened to Rachel. I have listened to Emmanuel. I have listened to Jonathan.
You can no doubt that he brought up a great family. And a man is measured by the kind of family he brings up, apart from all the other things that we do. So today we are sending off Wafula Chebukati, a hero, a leader, a man who stood out. This Wafula Chebukati, if he was another person, we wouldn't be having the Kenya as we know it today. He went through great intimidation. He announced the elections under great difficulty. But he chose to do the right thing rather than be intimidated or rather than be compromised. I can say here, because this is his last post, that powerful people from the security sector, from the administration, went to Bomas to try and change the elections of 2022 with might and money and power. But Chebukati said he would rather do the right thing because he was intelligent, he was courageous, and he was a man of great integrity. Chebukati has set the bar for the leadership of our Electoral Commission very high. Many people today have to think before they apply because Chebukati has set the standard. Standard of knowing what it is that you need to do, the standard of being courageous and bold to do the right thing, and the standard on integrity. Refusing to be blackmailed, intimidated, or threatened. Na ndio sababu hiyo nakubaliana na mjumbe wenu hapa ya kwamba ile shule iko hapa karibu, tutaibadilisha jina, mheshimiwa, na nitakusaidia kujenga madarasa 15 kwa hiyo shule, pamoja na hiyo ICT umesema, because Chebukati alitumia ICT kuhakikisha integrity ya election ya taifa letu la Kenya. For the first time we had something about making it as open as it was because of technology. And therefore, Mheshimiwa, you can take it from me, tutajenga hiyo shule kwa heshima ya huyu kiongozi Mkenya mzalendo, a patriotic citizen of the Republic of Kenya. Pia nikiwa hapa, kwa sababu Chebukati alitusaidia kama kiongozi wa IEBC, tukawa na viongozi wengi, tukachaguliwa ma MCA, tukachaguliwa wabunge, tukachaguliwa ma senators, ma governors, sisi wote tukachaguliwa na tuko na majukumu ya kufanya. Nataka nimpongeze Mama Mary kwa sababu pia nilimuuliza Mama Mary atusaidie kugawa rasilimali za Kenya as a chair of the Commission on Revenue Allocation. A great woman, a woman of integrity. I don't know whether he taught integrity to the husband or she learned integrity from the husband. But they stand on the same pedestal.
Na viongozi wale wengine wote, watu wa Kitale, watu wa Trans Nzoia, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tumekubaliana ya kwamba hatutaki tena Kenya ya ubaguzi ama ukabila ama chuki ama migawanyiko, kwa sababu ukabila na chuki na migawanyiko haiwezi kutusaidia kwenda mbele kama taifa. We need to move together as a nation. And it is the reason why we will make sure that development in a nation is spread across the nation without any consideration, tribal, regional, or otherwise. We spread development in this country equally. Mimi si mgeni Trans Nzoia hii kwa mambo ya maendeleo. Nimekuwa hapa, nimetembea na watu wa Trans Nzoia kwa mambo ya mabarabara, mambo yale mengine yote. Nakumbuka nilikuja hapa tukaanzisha ile barabara imetoka pale Moi's Bridge, kakuja Kaplamai, Sibanga mpaka maili 7 na ikaenda mpaka maili 11. Huyu mjumbe wetu Magufuli anajua hiyo barabara imefika maili 11, lakini najua kwamba kuna sehemu imebaki kwa hiyo barabara kutoka Kaplamai mpaka Kachibora. Hiyo barabara iko shida hapo kidogo, na mimi nataka niwahakikishie watu wa hapo Kaplamai mpaka Kachibora, niwaambie tayari yule contractor nimemrudisha na atakuja kukamilisha hiyo sehemu imebaki pamoja na daraja. Daraja pia haijajengwa. I have already given firm instructions that it must be completed and also the bridge must be built, and we have committed enough resources to make sure that that road is complete. Nilikuja hapa vile vile tukaanzisha barabara ya kutoka Kitale kwenda Endebess mpaka Suam. Hiyo barabara imekamilika. Kuna sections kidogo kidogo ambayo tunanyorosha, alafu pia tumejenga border post pale Suam kurahisisha mambo ya biashara kati ya Kenya na nchi yetu jirani ya Uganda. Vile vile, mbali na hizo barabara mbili, nilikuja hapa na huyu Magufuli vile vile tukaanzisha hiyo barabara imetoka hapa Kitale, imeenda Olesos na Manjalala, imeenda maili 11, imeenda Chepchoina. Hiyo barabara vile vile imekamilika. Najua tu kuna sections kidogo inataka kufanyiwa marekebisho. Na huyu Magufuli, Bwana Ferdinand Wanyonyi amenihangaisha ofisini na nimekubaliana na yeye tutarekebisha the sections that are not yet complete properly. Na anajua hivyo. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba mbali na hizo barabara na zile zingine zote mnajua, pia hii barabara yetu ya kutoka Eldoret kuja Kitale imepata matatizo makubwa sana kwa sababu hiyo barabara imekuwa nyembamba. Si ni kweli? Sasa mimi nataka niwatangazie ya kwamba tumepangana na watu wa Africa Development Bank na serikali ya Kenya, na sasa tumefinalize procurement ama mambo ya kutafuta pesa. Tutatangaza kandarasi kati ya mwezi wa 5 na mwezi wa 6, na tutajenga hiyo barabara kutoka pale maili 9 Leseru, Soi hapa kwenu all the way mpaka Kitale. We are going to expand that road and make it proper. Vile mnavyojua vile vile, as I talk to you now, tumeanzisha barabara ya kutoka Kitale, kutoka hapo Kitale kuelekea maili 7 iende Murkujit pale chini iungane na West Pokot, iende Makutano, iende Kamatira, iende mpaka Morpus Pass pale chini, na tutamalizia hiyo barabara pale kwa bridge inaitwa Moronge Bridge. We are going to also make that bridge, expand the bridge. Hiyo barabara imeanza tayari, na pia nimeamurisha ya kwamba kilomita 5 ya kwanza kutoka Kitale ifanyiwe leni 4, Ndio tupunguze mambo ya msongamano katika town ya Kitale. Vile mjumbe wenu amesema, mlituuliza barabara kutoka Turbo mpaka Endebess. Tumetengeneza kandarasi ya kwanza phase 1 kutoka Turbo, Pan Paper, Tongaren, baada ya makutano pale ifike mpaka Sikhendu. Hiyo tayari tumetangaza kandarasi yake. And this member of parliament wenu anajua hivyo, si ndio mheshimiwa? Ile imebaki sasa, na mtanipatia nafasi kidogo, naona mnajaribu kuniharakisha. Mtanipatia nafasi kidogo nitafute pesa, pengine baadaye mwaka huu, mapenzi ya Mungu, ama ikichelewa sana early next year, ni barabara ya kutoka hapa Barbiton kuja Saboti kuunganisha na Endebess. Hiyo barabara mtaningojea kidogo. That will be the phase 2 of what we want to do. Kuna mambo yale mengine yote ambayo yanahusikana na mambo ya maendeleo ya kaunti ya Trans Nzoia. Na ni vizuri niseme, mjumbe wenu ameniuliza mambo ya stima. Najua ya kwamba hapa Trans Nzoia kidogo ilibaki nyuma kwa mambo ya stima. But the good news ni kwamba sasa tumewapatia pesa 1.4 billion kuunganisha stima watu 18,000 ama nyumba 18,000, zaidi ya watu 50,000. Na wewe mheshimiwa ulikuwa kwa ofisi yangu, unajua hii Kiminini hii iko na shilingi milioni 280 ya kusukuma stima kwa wananchi wa hapa, kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba wakati tunasongesha mambo ya maendeleo, tunasongesha mambo ya maendeleo Kenya mzima. Stima ni ya muhimu, inatusaidia kuhakikisha manyumbani kwetu, inatusaidia kwa mambo ya ICT hubs, inasaidia kwa mambo ya viwanda, mambo ya value addition, ndio tuweze kusonga mbele tukiwa pamoja. Na tumefanya hivyo sio hapa Kiminini peke yake, all the other constituencies we have discussed with the members of parliament, we have discussed with the members of parliament from this region how we are going to work on that program together. Vile vile katika mpango yetu kubwa ya kutengeneza masoko, mmesikia hapa Trans Nzoia, mpango yetu ni kujenga soko 10 mpya, 10 markets around Trans Nzoia, katika ile mpango ya kuhakikisha kwamba wakulima wetu mazao yao inafika mahali ambapo wanaweza kuziuza isiharibike, tuwe na storage, tuwe na cold room, tuwe na value addition facilities ya kusaidia wakulima wetu. Ile soko kubwa tunajenga hapa Kiminini ya karibu 380 million, hiyo tayari tumetangaza kandarasi yake. Nikipata nafasi mwezi ujao nitakuja hapa kwa shughuli ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii, nikuje nianzishe ujenzi wa hiyo soko na yale mengine ambayo yako hapa Trans Nzoia. Najua vile vile ya kwamba Trans Nzoia ni kaunti ya wakulima. Nilikuwa nimeketi hapo nikiongea na Mama Mary, nilikuwa namuuliza mambo ya makademia hii hapa, na kwa sababu mimi pia nimepanda makademia, so nilikuwa namuuliza mambo iko namna gani hapa. Na mimi najua hapa Trans Nzoia mumeanza program ya diversification. Tulikuwa wakulima sana wa mahindi Trans Nzoia, Uasin Gishu, Bungoma ndio tulikuwa wa mbele, lakini mimi naona diversification imefika, makademia iko hapo, kahawa iko hapo, miwa iko hapo, na hiyo ni katika harakati ya kuhakikisha kwamba mapato inapatikana kwa pande zote. Ile kitu mimi nataka niwahakikishie wakulima wa miwa, sasa vile tulifanya kule Mumias ndivyo tutafanya hapa Nzoia. Tayari last week tumetangaza vile tutahakikisha kwamba Trans Nzoia vile vile Tutaweka katika hali ambayo italipa wafanyikazi bila ya kuuliza pesa ya serikali, italipa wakulima kwa muda na vile vile itatoa bonus vile ile ya Mumias imeanza. Pia niwaulize na niwashukuru kwanza wakulima wa sehemu hii kwa sababu ya bidii yenu ya kuzalisha chakula. Hapa Trans Nzoia ni ghala la taifa, tukiwa pamoja na Uasin Gishu na Bungoma na sehemu zingine. Pongezi kwa yale mnafanya kama wakulima, ni mnajitolea, na mimi niliwaahidi ya kwamba serikali ya Kenya itasimama pamoja na nyinyi. Mbolea ilikuwa bei ghali sana, tumeteremsha, imekuja chini. And I want to tell you, tuko na mbolea ya kutosha. Tulianza kuwa katika mastore zetu mbolea kuanzia December. And I want to assure you that there will be no shortage of fertilizer going forward. We have made proper procurement plans to make sure that we have adequate fertilizer across the nation. Hapa Trans Nzoia sio pale kwa NCPB peke yake, kuna centers zingine zimefunguliwa 9, na nimetoa amri ya kwamba sifunguliwe mpaka Jumamosi, ndio wakulima waweze kupata mbolea Jumamosi mpaka saa 11, ndio tusichelewe kuzalisha chakula tukashikwa tena na aibu ya njaa katika taifa letu. Najua kampuni ya Kenya Seed headquarters yake ni hapa Trans Nzoia. Wametusaidia sehemu kubwa, almost 60% of all seed that we plant in Kenya, especially for maize and others, come from Kenya Seed. Na walikuwa wamependekeza ya kwamba wanataka kuongeza bei ya mbegu, lakini nikawaeleza this is not the time. Bado hatujakabiliana kikamilifu na mambo ya njaa. So ile bei walikuwa wanajaribu kusukuma juu ifike 300 kwa kilo moja, tumewaambia kama serikali warudishe mahali bei ilikuwa last year, shilingi 210. Kama kutakuwa na gap kwa mambo yao, as government we are going to provide Kenya Seed with subsidy so that they can continue to produce enough seed for the nation. Alafu tutaongea na wao wakati tunaelekea mwaka unaokuja. I am very clear in my mind that we must produce. Na tutashirikiana pamoja na nyinyi katika harakati hiyo. Mimi naona familia ya Chebukati wako katika harakati hiyo ya kuzalisha kwa minajili ya kulisha nchi yetu na kusongesha mambo ya uchumi wa taifa letu la Kenya mbele. Mimi nataka niwaeleze ninyi nyote kwamba tulikubaliana na ndugu zangu ambao tunashirikiana na wao katika serikali ya Kenya, akiwemo spika wetu Moses Wetangula, akiwemo Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi na viongozi wale wengine, ya kwamba tutatembea kwa pamoja. Jana tulikubaliana na kiongozi wa ODM Mheshimiwa Raila Odinga kwamba tushirikiane, sio kwa manufaa ya kiongozi fulani ama jamii fulani, ni kwa manufaa na sio kwa manufaa ya mambo ya kugawana vyeo ama manufaa eti ya uchaguzi. Hapana, tuungane ili tuweze kuhakikisha kwamba Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele. Tupange kwa pamoja uchumi wetu, tupange kwa pamoja ajira kwa vijana wetu, tupange kwa pamoja vile tunaweza kulisha taifa na vile tunaweza kuendesha taifa letu katika hali ambapo Wakenya wote watajihisi kwamba they belong to one inclusive, indivisible, progressive nation called Kenya. And therefore, without a doubt, I must say to all the leaders who share in the vision of a united nation, of a united, prosperous Kenya that is inclusive, that we must work together in that manner. I am a great believer that Chebukati believed in that kind of a nation. There are others who believe in other things, who believe in tribes, and they want to discuss tribes and how they are going to work with the tribes. That is your choice. We believe in a nation called Kenya. And that is why I serve as president the people who voted for me and those who did not vote for me, because they are Kenyans equally. So tutashirikiana namna hiyo. And as a person who believes in equality, equity, and justice, I will never be part of any policy that categorizes Kenyans into different categories. Siwezi, na nilisema wakati nimechaguliwa ya kwamba tutaweka uwiano wa Wakenya, umoja ya Wakenya, usawa katika taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea na mambo ambayo inagawanya wananchi katika viwango viwili. Ati kuna Wakenya wanapata vitambulisho kwa hali moja, alafu kuna Wakenya wengine wanapata vitambulisho kwa kiwango kingine. That is unacceptable, it is undemocratic, it is unconstitutional, it is illegal. And we cannot continue with that kind of parochialism. Hatuwezi kusema jamii fulani ni wagaidi. Wagaidi ni wahalifu, na tumeona katika uhalifu kwamba haina kabila. Unakuta pale katika wahalifu wamepatikana kuna watu wa makabila zote. So I want to tell the people of Kenya that they will never again be discriminated against in the issuance of IDs on the basis of their religion, on the basis of their ethnicity, or on the basis of the region they come from. It is our responsibility as government to make sure that we protect every citizen. And for the last 2.5 years as president, we have made sure that we have secured and protected our nation. We shall continue to do that going forward without compromising any Kenyan and treating Kenyans differently. Mimi nataka niwaulize ndugu zangu, watu wa Trans Nzoia. Pale nyuma tulikuwa na mfumo wa bima ya afya ambayo ilikuwa inashughulikia wale wako na kazi na wale wako na uwezo. Nimesema hatuwezi kuendelea hivyo. We want to make sure that we have a healthcare system that treats Kenyans equally. Those who have jobs, those who don't, those who are able and those who are not able. And we are making progress. We have agreed on how we are going to deal with shortages of medicines and commodities. We have agreed on how we are going to make sure that there is equipment in our hospitals. We have a clear plan on how we are going to deliver health. Na lazima nimshukuru hawa warembo wawili. Susan Nakhumicha alianza na mimi and she did a wonderful job. Tafadhali mpigeni makofi huyu mama. Na sasa niko na mama Deborah Mulongo Baraza ananisaidia katika harakati hiyo. And I want to promise you we are going to succeed because we know what we are doing. Nataka niulize watu wa Trans Nzoia, unajua ukiona pale katika wale watu wamejisajili, ile ya NHIF ilikuwa na watu milioni 7. Hii ya SHA imefika watu milioni 21, kwa sababu hata wale hawana kazi, hata wale hawana uwezo wamejumuishwa, kwa sababu afya ni ya kila mtu.
Sio wale wako na kazi na uwezo peke yao wanakuwa wagonjwa, kila mtu anakuwa mgonjwa. Na lazima kama serikali, kwa sababu katiba inatulazimu tuhakikishe ya kwamba afya inamfikia kila Mkenya. It is a constitutional imperative for us to make sure that we availed high health. In fact, the Constitution says of the highest standard and quality to every citizen. We are not only discharging a manifesto commitment, we are discharging a constitutional imperative. So tutashirikiana hivyo na tutahakikisha kwamba tunasonga mbele kwa pamoja. Watu wa hapa Trans Nzoia, mimi nataka niseme nimefurahi sana kufika hapa leo, hata ingawaje ni siku ya huzuni kwa kumpoteza huyu ndugu wetu, lakini mimi nataka niwahakikishie that this man has booked a place in the annals of history for what he did for this nation when the nation needed somebody to do the right thing. Chebukati did it. I look forward to being of assistance to this family when they need a friend. You can count on me amongst the many friends you have, and we are going to march forward together. Mimi nataka nishukuru viongozi wote wa Kenya Kwanza. Mnajua tulikubaliana ya kwamba tutembee hii barabara ya kuunganisha Kenya, na nataka nishukuru Mheshimiwa Spika Moses Wetangula, yeye ndiye amekuwa convener yetu ya kutupanga ndio tuweze kukubali vile tunaenda mbele, hata wakati tunapanga vile Kenya Kwanza itafanya kazi na ODM. We have been convened by my brother here and myself and Musalia. Although we are engaged in many other things, they have provided leadership into how to unite a nation called Kenya. So ndugu zetu zote, nataka niseme asante sana. Maaskofu wetu mtatusamehe kidogo, pengine kama tumerefusha mahali mtatusamehe, na kama kuna mahali Chebukati alikuwa apange maneno kanisani, mnajua mimi najua kupanga hiyo kazi, mtaniambia vile tunaweza kupanga mambo ya kanisa. So asanteni sana, and again let me say this with a lot of humility to Wafula Chebukati, fare thee well, a great man, a man of great intelligence, a man of great courage, and a man of tremendous integrity. God bless you. Asanteni sana.